Sasa nilikuwa naosha mahali kwa duka asubuhi mapema. Sasa kuna bag mwenyewe alikuwa amesema alikuwa ameiwekelea hapo. Sasa labda mtu mwingine akakuja akashukua, akaenda nao, mimi nikiwa harakati ya kuosha
Ilikuwa ni duka ya?
duka ya nguo. Haya. Sasa kumaliza ndio mama akakuja akaniambia, na ile bag ilikuwa hapa iko wapi? Wewe mwenye hujawahi enda jela usikubali kwenda.
Yes. Yeah, true.
Na mahali unafanya kazi fanya tu.
Hello guys, karibuni sana tena to another episode of My Life in Prison. Bado tuko Nyeri and this might be the last video for a few weeks ya hapa hivi Nyeri. But today we have a mom. She ended up in prison for stealing, for a stealing case, not for stealing, for a stealing case. And she ended up in prison for 4 years. But before we introduce your mom kwenyu, I love to request each and every one of you who are new to this place. Maybe you have joined in for your first time, na bado hujajua how to join the Big Itugi family. To join the Big Itugi family is very simple and it's free. And it's through subscribing to the channel. If you're watching on your laptop or on your computer, hapa hivi ndipo kuna subscribe button. And if you're watching this on your phone, subscribe button iko on this side. Yeah, make sure it has been written subscribed. Pia kama umesubscribe and maybe you haven't turned on the notification bell, there is a bell up hivyo kando. Make sure you turn it to all ndio kuange ever notified kila time tunaletea new video like this. And today's video has been brought to you by Finel's Property, a land selling company here in Kenya, certified, tested and approved. Yeah, keep that in mind. And we are turning 3 years old, and in our third year anniversary tumeamua kuwapea offer on our project inaitwa Gilgil Breeze, 25 Gilgil Town, 5 kilometers from Gilgil Weighbridge. This is a place whereby you can build and live, or you can think of farming ama pia any kind of business, because it's a good place whereby weather iko fiti and everything. For more information, you can visit us pale hivyo Kihunguro at CNM Place, first floor, room 16. Pia you can visit us at Nakuru, Kenyatta Avenue, Belpa House, first floor, room 3.
Book your free Saturday site visit today. Call us on 0709 504 504 or WhatsApp us at 0724 111 110. Finel's Properties, validating your dreams.
Mami, habari yako?
Yes. Nzuri.
High five.
Hai.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ni Itugi TV. Mimi naitwa John. Ya, umeniambia uko na kijana anaitwa John.
John, Ndio.
So wewe ni maadhi, si ndio? So hata nikakuita maadhi si noma, si ndio?
Kabisa.
Karibu sana mami. Hapa ni Itugi TV. Watu wenye wanatu watch from home wanaitwa Itugi Family. Ni familia moja ya nguvu sana.
Ndio.
Familia God imebless sana. Na leo utakuwa unatupea story pia, tutakuwa tunasikiza na watu wengi sana.
Ndio.
Ningependa uchukue hii fursa uwasalimie through this camera, uambie wewe ni nani, umetoka wapi, na tutazidi tukijua nanga.
Hai, majina yangu ni Lucy Wanjiru Mwangi.
Hi.
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Yes.
Nimezaliwa tu hapa mji wa Majengo, Nyeri.
Okay. Oh, umezaliwa Nyeri na ukagrow pia huko.
Ndio.
So umegrow kama kawaida, mtu yeye akizaliwa afike umri fulani anaendanga shule.
Ndio.
Wewe ulienda shule?
Shule yangu nilianzia hapa Githwariga Primary School yenye sasa ilibadilishwa inaitwa St. Luke Githwariga. Nilianza 1986 mpaka 1992. Hapo ndio masomo yangu ilikomea. Juu wazazi walikufa, sasa mimi nikashindwa na kuendelea shule.
Kuendelea mbele. Mlikuwa watoto wangapi kwenyu?
Tulikuwa watano.
Wewe ulikuwa first born ama second?
Mi ni third born.
Okay. Pole sana.
Tulikuwa tumezaliwa tukiwa watatu.
Mlikuwa mmezaliwa mkiwa watatu?
Ndio.
Ah, okay. That's awesome. So wewe ndio ulikuwa last born?
Mi ni last born. Na wengine hawa wakubwa hawakuwa na namna ya kunisaidia juu hata hao walikuwa tu wadogo.
Oh.
Pole sana kwa the loss of your mom and dad.
Ndio.
Yeah. So ukafika class 8.
7.
Ukafika class 7.
Nilifika class 7.
So after class 7, mom na dad wakapass.
Sasa nikaanza kuhustle, kuajiriwa maid hapa na pale, hapa na pale, nikakuwa sasa mkubwa.
After umekuwa mkubwa, tupeleke ka
Ndio sasa nikaanzisha mambo ya kujikalisha, sasa ya mambo ya maisha, kujikalisha sasa, kutafuta nyumba, kwanza sasa vibarua za kufua manguo.
Tupeleke na mbele kabisa.
Nikaanza kuosha manguo mpaka wakati nilipata sasa familia yangu yenye niko nayo hapa mpaka wa leo.
Mpaka leo. Mlipatana na bwana lini? Na mlipatana kwa hizo harakati tu?
Sikuwa na bwana, ilikuwa tu harakati ya kutafuta unga, nikajipata tu nikiwa na katoto kacha kwanza, lakini nikasema angalau mzuri juu nimebarikiwa.
Yes.
Sasa nikihangaikia huyu mwingine nikajipata
Na mwingine.
na msichana, nikaambia Mungu asante. Nikiwashughulikia wengine nikapata kengine.
Yes.
Sasa nikasema asante kwa Mungu.
Yes. So ukapata watu watatu.
Watatu ndio,
Tu vijana tungapi?
kijana mmoja na wasichana wawili.
Na wasichana wawili.
Mwenye sasa ako hapa Rwale kwa form 3 ndiye John Kariuki. Huyo mwingine
Sasa huo ni last born. Ah, huo ni first born.
first born John ako Rwale form 3.
Kijana ni
Wa pili Yvonne Muthoni ako Huhoini, na huyo mwingine ako hapa DB, ako grade 5.
DB. Ako grade 5. Ah, nice. So ukaamua bado uhasilia hawa watatu. Ulienda aje in prison?
Sasa hiyo prison nilijipata mahali nilikuwa nikifanya kazi. Sasa niko nao watoto, bagi ikapotea. Sasa nikawa mimi ni suspect ya kuosha kwa duka.
Ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nafanya hata kuosha kwa duka hivi, nikipata vibarua za kufua manguo naenda nafua. Sasa nilikuwa naosha mahali kwa duka asubuhi mapema. Sasa kuna bag mwenyewe alikuwa amesema alikuwa ameiwekelea hapo. Sasa labda mtu mwingine akakuja akashukua, akaenda nao, mimi nikiwa harakati ya kuosha
Ilikuwa ni duka ya?
duka ya nguo. Haya. Sasa kumaliza, ndio mama akakuja akaniambia, na ile bagi ilikuwa hapa iko wapi? Kamuuliza bagi gani? Tukaanza kutafuta hapo. Sasa mi ikawa first suspect, ndio akaniitia mapolisi, nikashikwa, nikapelekwa mpaka huko, nikafunguliwa mashtaka, nikapelekwa prison.
So hii bag, huyu mama mwenye ulikuwa unaosha shop yake alikuwa anasema iko na nini na nini ndani?
Alikuwa anasema ilikuwa na laptop, simu na document.
Documents zake. Na wewe hiyo bag ukiosha ulikuwa umeiona?
Hapana, sikuiona.
Alikuwa anasema ni bag ya kala?
Ilikuwa ya black. Alisema ilikuwa ya black.
Okay. So akakuitia askari.
Akaniitia askari, ndio nikapelekwa huko station na nikafunguliwa mashtaka.
Hii ilikuwa time yako ya kwanza kushikwa? Police station ulipata kukiwa aje?
Police station nilipigwa pigwa. Juu alienda akaongea na ma-CID wa huko, alinipiga tu aone kama nitatoa hiyo vitu, lakini mi nilikuwa naambia mimi sina. Sasa nilikuwa naitwa kwa kila dakika, napelekwa kwa rumu hiyo, rumu ingine napigwa, saa ingine napelekwa kwa rumu ingine napigiwa huko. Sasa ndio akaona anipeleke kotini.
So hii time yenye ulishikwa, huyu mama mlikuwa mmefanya kazi na yeye for how long?
Miezi 6.
Miezi 6.
Kuenda asubuhi naosha, nikimaliza na nipee mshahara wangu ya 50, naenda mahali pengine.
Na kwa hiyo harakati kuna vitu zingine zilikuwa zishaipotea ukiwa?
Hapana.
Okay. So umeenda umepigwa kwa police station, askari wameona hakuna kitu umechukua.
Ndio.
Watoto walikuwa na nani na walikuwa wapi?
Watoto saa hiyo walikuwa na Dadangu
Na walijulishwa ya kwamba umeshikwa?
walijulishwa
Walikufuata?
juu huyu kijana wangu alikuwa class 5, huyu mwingine alikuwa nursery.
Na mwingine alikuwa mdogo kabisa.
Aka kengine nilipata tu juzi juzi.
Oh. After sasa umetoka prison sasa. Okay. So ilikuwa mwaka gani?
2012, 2013.
2012. So wewe umeshtakiwa na makosa ya stealing sasa.
Stealing,
Stealing by servant, si ndio?
ndio.
So ukapelekwa sasa kotini. Tupe story sasa, ukiwa hapo kotini walikakusomea ukasema aje?
Sasa niliposomewa mashtaka sikukubali, nilikanusha. Na wakati nilikanusha, nilipewa bond ya cash bill ya 50,000 ama surety.
Yes.
Mi sikuwa na kitu kama pesa, sikuwa na kunitolea bond ama hii cash bill. Mimi ilibidi tu niende King'ong'o.
Upelekwe remand.
Nikakaa 14 ya kwanza, nikarudishwa, nikaomba msamaha, nikasema naomba koti inikatie hii bond iende chini, labda naweza pata mtu wa kunisaidia kunitoa ikifika angalau 10,000. Akasema amekata, imekuwa 30,000. Sasa sikuwa na wa kunitolea hiyo. Sasa ikabidi tu niendelee tu na kuja kotini kurudishwa, kuja kotini kurudishwa.
Kuna mtu ulikuwa mnaongea na yeye anangekutolea hiyo 10,000?
Sasa nilikuwa naona kama ingefika 10,000 kuna mwenye angenisikilia huruma juu ya watoto. Sasa dadangu tu ndio alikuwa anakuja na watoto wangu wawili, tunaonana na wao, tunaongea, tunaongea, roho yangu inasikia vizuri, alafu tunarudi huko prison na watoto na dadangu.
Hapo kotini. Mlikuwa mnaongea mnaongelelea nini? Oh, watoto tu.
Sasa walikuwa akiniuliza, na mama, huko unakaa ni wapi? Namwambia ni shamba ingine tulinunuliwa huko. Na sababu tukiwa kwetu unaona prison, huku majengo unaona prison.
Yes.
Ati hata ukiniangalia pale ukiwa pande huku nyumbani utaniona hapo ni kilima. Na saa hiyo unajua hatuwezi toka juu tuko remand.
Yes.
Sasa sikuwa nataka tu
Kuwapea stress.
kuwapea stress. Sasa ndio tukaenda tukakesi,
Na huyu mama.
ikawa hearing. Hearing nikaulizwa kama niko na advocate, wakili. Mi sina wakili. Nikaamua kujiongelelea, nikaambia Mungu atanisaidia.
Yes.
Ikawa hearing, tukaanza sasa pepepe hapo. Sasa unatoa yake na mi natoa yangu. Haya, nikapewa wakati mwingine. Wakati mwingine alikuwa ameulizwa kama ako na witness.
Witness.
Hakuwa na witness.
Yes.
Haya, prosecutor naye akasema kuna mwingine witness. Sasa mi nikashindwa tena, hii kesi inaenda aje? Nikapewa tarehe ingine. Kukuja hiyo wakaahirisha tena.
So prosecutor ni yeye alisema kuna witness, but
Amesema ati kuna witness.
mwenye bag yake ilipotea akasema hakuna. So iliahirishwa aje na mwenye kesi alisema hakuna witness?
Si tume kesi na huyu complainant. Sasa ikawa nipewe tarehe ingine, ndio prosecutor akasema kuna witness.
Okay.
Nikapewa siku ingine, witness naye hakukuja. Ikabidi mi nikainua mkono juu nikaongea na judge, nikamwambia hey, hii maneno sijui ni aje. Ndio sasa nikapewa hii kitu inaitwa ruling. Nikasomewa, nikaambiwa niko na shtaka la kujibu. Nikaambia Mungu tu nisaidie. Ndio nikatumwa defense. Hii defense nilisomewa jinsi tatu za kujitetea. Utajitetea ukiwa hapo huko, na ukijitetea ukiwa mahali huko utaulizwa maswali, ama utavuka pande ile, na ukivuka pande ile na uapishwe, Utaulizwa maswali ukiwa pande ile, ama utaamua kunyamaza.
Utaulizwa maswali. Yeah.
Mimi nikasema nitaamua tu hapa tu.
Mm. Mm. Hapo penye ulikuwa.
Sasa defense sikufaulu, ilinipeleka judgment.
Mm. Mhm. Kwa defense na kujitetea like mkikesi na complainer, mlikuwa mna kesi aje?
Judgment ndio nikafungwa.
As in, wewe ulikuwa unasema aje mkikesi?
Alikuwa anasema mi nilimuibia bag, na mimi nikamuuliza, we uliniona nikitoka na bag?
Mhm. Mm. Mhm.
Anasema hakuniona nayo, lakini ati hakuna mtu mwingine, naye anasema hakuna mtu mwingine alikuwa kwa hapo kwa hiyo duka.
Mm. Mm.
Nikamwambia ilikuwa ni asubuhi,
Mm.
juu nilikuwa pande ile ya kaunta nikiosha, siwezi jua ni nani alikuja pande ya mbele akashukua.
Mm. Mhm.
Sasa tukakesi hivyo hivyo.
Mm.
Kasema najua tu ni wewe tu ulikuwa tu hapo kwa duka.
Mm. Na so hii bag ilikuanga side gani? Ya huku mbele ama huko kwa counter?
Sawa, na sikujua, lakini alisema alikuwa hapa juu, hapa kwa kaunta, hapa kwa kona hivi.
Mm. Mm. Okay. So mmeenda judgment. Okay, kwa defense ulipewa two options. Ile side ingine ungeulizwa maswali, but uka opt ukae huku kwenye hutaulizwa maswali.
Hapa sitaulizwa maswali ndio.
Uliambia koti aje?
Sasa mi niliambia koti,
Mm.
kusema ukweli, hata saa yenye huyo mama alikuwa anasema, juu alikuwa amesema aliniita masaa ya saa 3.
Mhm. Mm. Mhm. Asubuhi. Mhm.
Mi hapo niliingia saa 4.
Mhm.
Haya, tina bag ilipotea saa 3.
Mm.
Sasa hapo nikajitetea nikauliza, hii masaa anasema mi nilifika hapa saa 4, tina bag yake alikuwa anasema iliibiwa saa 3 ndio haku.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo mi sikuwa nimeingia.
Mhm.
Sasa nikaanza kuambia huyu jaji, hii maneno iangaliliwe vizuri ionekane, kwa sababu siku submit, sikuwa na hiyo muda sasa ya kufanya submission.
Mm. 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 Mm.
Juu niliona sasa hata kusubmit itakuwa tu ni bure na sina wakili.
Mm. Yeah.
Sasa ndio nikatumwa judgment, ndio nikakuja nikafungwa.
Mm. Mm.
Kufungwa moja kwa moja mpaka prison.
Mm. Mhm.
Kaenda sasa nikashukuliwa ni admission. Sasa mimi ni mfungwa,
Mhm. Si rimandi sasa.
nimefungwa sasa, si remand,
Ulikuwa umekaa remand for how long?
mwezi na wiki 3.
Kesi yako ilikimbia hivyo?
Ilikimbizwa kabisa.
Aya. So remand siku yako ya kwanza ulipata ikiwa aje?
Nilipata huko
Mm.
shida kabisa,
Shida gani?
juu hakukuwa hata na mattress.
Mm. Mhm.
Alafu wakati tulifika huko
Mm.
tulithreateniwa sana hapo kwa gate na mamadam, tumefika hapa, si ni wa majengo na kuonaga pale.
Na nani? Maskari. Mm. Mm. Mm.
Nikamuuliza, mi nimekuja unitangaze mi ni wa majengo ama nimekuja unihudumie vyenye nimeletwa hapa na koti, unichukue majina yangu, unipee kama ni uniform, niende nifanye kazi yenye imenileta hapa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Kwenye nafaa Mhm.
Lakini sikuja hapa uniambie kuniambia eti wewe ni wa majengo sijui nini lululu.
Mm. Eh.
Aya, sasa
Au kupigwa juu hufai kuongelesha askari back.
hakuniongelesha juu aliona hata mi nilikuwa na mafikirio mengi sana.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona, ukiwa na hasira na mafikirio mengi, mtu hata anaweza kuja kukuongelesha hata ukiwa kwa kanisa, haki ustukie ukiwa umeongea vibaya.
Mm.
Hakuniongelesha, kila kaniambia pitia hii, enda na huko.
Mm. Mm. Mm.
Hata hakunifanya search vyenye anafanya watu hawa wengine search, atitoa nguo sijui fanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Niambia pita pita na huko niondokee.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa rumu ingine, sasa ndio nikahudumiwa, tukaingia.
Mm. Mhm.
Saa kuingia ina gate kuhudumiwa
Kuhudumiwa. Kuna hudumu ya kwanza huko?
uko hapa kwa gate ya kwanza ufanyiwe search, alafu kuna ina gate ingine utaenda fanye ufanyiwe search ingine ya pili.
Mm. Mhm. Kwani nguo zenu zinakuwa na mifuko?
Hapa kunguru Lakini ndio utoe hizi uko nazo, si lazima ufue zote, ufanyiwe sashi.
Oh. Aya. Mnatoa nguo zote?
Unatoa zote zote, unaashwa uti. Hiyo ndio inaitwa sasa ya kwanza. Alafu ina geti ingine hapo, ndio sasa muingie tena utoe tena, ndio upewe sasa uniform.
Mnatoa nguo mara mbili.
Sashi ya kwanza hapa gate, ya pili kwa ina gate.
Hii gate yenye iko hapa mbele, hapa mbele kabisa.
Washa ile ya kwanza, utaingia kwa women, alafu ndio ingie kwa baba.
Okay. Oh, yeah. Yes.
Hiyo ingine sasa ukifika unatoleshwa nguo tena.
Okay.
Sasa ni kwanza kupewa mattress. Ati
So hapo ni hapo kwa remand sasa.
sasa ni kufungwa.
Okay.
Sasa nimetoka, sitapelekwa kwa rimandi, nimepewa sasa kunguru ya wafungwa. Kaambia nyinyi mnakuja kumalizia wengine chakula wenye wako na miaka mingi, afadhali mngekuja na makesi ya kuua. Sasa wewe umefungwa miaka ngapi? Nikamwambia miaka 4. Angalau ungefanya kitu zaidi ya hiyo, ukuja na miaka 20 huku.
Okay.
Sasa nikashindwa.
So ni askari anakwambia hivyo?
Nikashindwa huyu mama ananiongelesha aje? Niko na stress na watoto wangu vile nimewashia dadangu, na dadangu anakaa saa ingine akigojeka akigojeka, hata saa hii anaishi tu na kukunywa dawa. Kaambiwa na usiwapatie matresi kubwa, wape ile ile itawafinya kabisa.
Yes.
Juu atatoka kesho. Sasa tulipewa kakitu kanakaa kama kalaga.
Sasa kesho ni miaka 4.
Sasa unaambia si ubebe. Sasa tukabebeshwa tukapelekwa mahali kwa kulala. Sasa juu tumefika hiyo saa, tukapatiwa kule mwisho karibu na shoo
Yes.
juu tutatoka kesho. Ati mahali hapa kwingine hapa karibu ni kwa hawa miaka 20. Sasa ndio tukakaa huko, nikawa mfungwa. Siku ya pili ndio nikaitwa, wenye walifika jana tukaitwa. Sasa tukaenda. Sasa ni kuadimitio vizuri upya, kama uko na mashida unaelezea.
Yeah.
Haya, tunapelekwa hospitali, tukapelekwa hospitali siku hiyo hiyo. The following day, siku ya tatu tukaitwa, tukaandikiwa makasi.
So mnapelekwa hospitali kufanyiwa nini?
Unaenda kama unatumia dawa za ARV, hiyo ni wakati yako ya kusema usikae huko na tena hauna mtu wa kukuletea dawa ukiwa na huko nyumbani.
Okay. Okay. Oh. Okay.
Sasa kama unatumia hiyo dawa unajiongelesha hapo hapo, unapewa. Sasa unapelekwa hospitali, alafu unaangalia uzima wako wa mwili vyenye uko, vyenye unaendelea.
Okay. Okay.
Kama uko na shida unaongea. Sasa mi sikuwa na kashida yoyote, lakini ungeandikwa tu uko na uzima wa mwili.
Yes. Yes.
Siku ya nne ndio sasa tukapelekwa tena kwa madam, tukaandikiwa makazi. Mi niandikiwa kazi ya kumwagilia miti kama hii maji
Okay. Oh, wamepanda miti huko.
na maua. Juu sijui ni aje aliniona siwezi toka nje, vyenye aliniangalia akaniona kama niko na stress na kama niko na depression.
Yes.
Sasa ndio hata siku ya tano nilisikia watu wengine wakinisengenya wakisema ule mama alisemekana asitoke nje juu anaonekana anafikiria sana.
Yes.
Sasa nikapatiwa sasa hiyo kazi ya kumwagiaga nini maua maji huko.
Miti maji. Yes.
Sasa nikaendelea nikaendelea, dadangu tu ni yeye tu alikuwa anakuja kuniona.
Okay. Aya, hajai kuachilia.
Hapana, alikuwa anakuja tu kuniona.
Eh. So ukaendelea.
Nikaendelea na kifungo yangu. Sasa kuna wakati hata nilifika sasa hata stress zikaniisha, nikasema hata kama nikukufa nilikufa, si ningesahaulika, lakini sasa niko na morali siku ya kwanza, siku ya mwisho, na niko na date.
Eh. Eh. Bado niko uhai. Eh.
Nikiangalia kadi yangu hivi ya jela, niko na date ya kutoka, naambia Mungu asante. Sasa hata stress zikaniisha. Nikiangalia wengine huko, unasikia mwingine ako live, sijui. Sasa hata stress zikanikosa, nikafurahia. Ndio sasa nikasukuma kifungo yangu.
So ulisukuma kifungo yako yote tu ukimwagilianga maji huko, au kusomea anything huko?
Nilibadilishwa tena, ikawa niende kusaidia hao watoto. Kuna hawa mama anafungwa akiwa na watoto, Na wako kazini, kazi zao.
Okay.
Mmeajiriwa makazi huko, mna yani kazi yenye mmepewa huko jela.
Mm. Yeah.
Sasa kabidi tena nikalishage hawa watoto hawa mama huko nasari.
So ukikalisha watoi ni nini exactly unafanya?
Sasa hawa watoto kuwashunga,
Mm. Uh-huh.
wasifanye mambo mabaya haya, wasiende kwa maji, tunakaa nao huko.
Eh. Uh-huh. Mm.
Saa ingine tunatolewa nje tu, tunakaa nao hapo nje.
Kwa jua. Uh-huh.
Mama zao sasa akikuja ndiye atakuja kuwapatia chakula, lakini kenye katalete shida mamake kama hajakuja, nashukua uji na kape.
Okay. Uh-huh. Also food ya watoi haikwangi ati inapangwa na kiwango ati, but mtoto akitaka kukula ni anytime.
Huwa inaletwa mapema.
Mm.
Sasa mama kama hajafika hiyo mapema 6 6 6 6:30 ndio watu wote wanatokea, ndio wakuja wachukue lunch, inakuwa imefika.
Mm. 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 Uh-huh.
Sasa ndio wewe mama unachukua yako unakuja unakula na mtoto wako.
Yes.
Sasa juu mnafikaga mapema, mi saa mtoto akililia chakula mi nampe kabla mamake hajakuja.
Mm. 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 Na sasa hiyo chakula akikula mamake atakuja kukula nini?
Ya mamake kuna lesheni ya watoto.
Huh? Oh.
Watoto wanakuwa na lesheni yao.
Na watoto watakula bado chakula kama ya mfungwa? Mm.
Hapana, huwa anapikiwa mchele.
Okay. Kila siku? Kila siku mtoto anakula mchele asubuhi na jioni.
Mchele, lakini kuna wakati mwingine wanapeao nini ugali.
Mm. Na inapikwa vizuri.
Inapikwa vizuri hiyo, hata inapikao na mwingine kando ya watoto tu.
Eh. Okay. Ah. Na sasa wewe ukiangalia watoto, ration yako inakuja kama ya watoto ama unakula za wafungwa?
Si ni za wafungwa tu nitakula.
Eh.
Yangu nitawafungwa.
Wewe utakula ati ration ya watoto ama ukule?
Hapana, watoto hapana, huwezi.
Mm. Okay.
Juu inakuja ikiwa imepimwa kama ni watoto 12 nakuja 12.
Eh. Eh. Uh-huh. Ah.
Si ati unaletewa na sufuria unawagawia, hapana.
Hapana. Zinakuja kazi zimegawa. Ah. Okay. Sasa ndio nimeelewa. So sana sana ukiwa hapo kwa watoto, life inakuanga ngumu ama inakuanga ni rahisi?
Sasa hii ya watoto, mtu mwenye ako na mtoto huko nilikuwa naona tu ako na shida.
Mm. Mm. Mbona?
Juu nasikia saa ingine mtoto analia, mama akikuja ananiambia, oh, ni kana gakwa gakuriraga.
Mm.
Ni mtoto wangu alikuwa analia, nilisikia akilia nikiwa kwa shamba.
Mm. Mm.
Sasa unaona huyo mama saa ingine anahuzunika akiwa hata kwa shamba.
Kai. Ako na stress. Mm. Mm. Na mtoto akigonjeka anaangaliwa?
Anaangaliwa kabisa.
Okay. So mtoto si mfungwa.
Mtoto si mfungwa, huwa anaangaliwa.
Okay. Ah, nice.
Lakini hiyo wakati 2012 2013 ukigojeka ulikuwa kwanza unaangaliwa, unaenda unapewa uji, ati labda ni njaa,
Mm. Ni ugonjwa.
ati labda umekataa kukula chakula za jela.
Eh. Mm.
Unakataa kukula chakula ya jela, nakuja kuleta jela maringo sijui nini.
Mm. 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 Unapewa chakula.
Kwanza unaitishiwa uji,
Mm.
unakalishwa hapo, maliza hiyo uji haraka.
Mm. Mm.
Saa hiyo unaumia.
Mm.
Sasa wakati utagojeka kabisa, one kabisa hutoki mahali huko, ndio utapelekwa hospitali.
Mm. Jela amini mtu mfungwa anaweza gonjeka.
Anaona kama saa ingine ni kujifanya.
Mm.
Step ya kwanza si unaitishiwa uji.
Hiyo ndio matibabu ya kwanza. Kwanza ushibe. Wajua ama ni njaa inakusumbua. So sizi yako akikuja, alikwambia watoto bado wanaendelea na shule?
Alikuwa ananiambia anaendelea na shule, wakati mwingine ananiambia amefukuzwa, hana pesa za kuwapelekesha na mbele shule.
Uh-huh. Mm. Mm. Uh-huh. Okay.
Hata nikitoka huko nilipata nini deni kubwa sana huko shule.
Mm.
Lakini Mungu akaniwezesha juu niliendelea tu na vibarua yangu, nikaendelea hivyo hivyo.
Eh. Uh-huh.
Nikawa mahali naenda kibarua, naambia huyo mama ananiwekea 30, ananipea hata kama ni 100, niende nikapate za unga ndio niwezeshe kumaliza ile deni ya shule.
Mm. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Ilikuwa juu kabisa.
Mm. Ulipata deni ya how much?
Ilikuwa 6,000.
6,000. Wow.
Sasa wakati huo sikuwa nalipa, ilikuwa ya kanjo.
Mm. Mm. Okay. So Siku umesukuma masiku kabisa ukiwa prison. Ulitoka lini?
2024. 2024 nilikuwa nimebakisha miezi 9.
So ulifungwa 20 2013.
2023.
So ukakaa 2013, 2014, 2015, 2016.
2013, 2013, 14, 15.
So ukatoka 2016.
Juu nilikuwa nimemaliza nini, nilikuwa nimebakisha miezi 9.
Miezi 9 ndio utoke.
Tukaachiliwa.
Mkaachiliwa na nani?
Ilikuwa ya probation. Hiyo anakuja wanakata watu wenye wako na miaka kadhaa wanapelekwa community kufanya kazi. Na sisi juu tulikuwa tu karibu kumaliza, sisi tukaachiliwa bure.
Okay. Bila kuwekwa kwa probation.
Bila kuwekwa kwa probation.
Ulisikia aje?
Nilisikia furaha. Hata sikupanda gari wakati hiyo, niliteremkia tu hapo.
Hukuwa unatarajia utaachiliwa?
Sikuwa natarajia.
So ukatoka ile ng'ambo ukakuja hii sasa side ya tao.
Nikakuja hii pande ingine.
Ah, nice manze. So the first day umetoka prison sasa. Tuelezee sasa life yako sasa after prison sasa ukafika home alafu.
Saa kutoka prison nikuingia tu kwa dadangu, nikakampu huko juu sasa sina nyumba, sina boma.
Yes.
Juu landlord alifanya madharau, vitu zangu alikuwa ameshazitoa nje, ati nyumba yake sijui Ilolo amkailipwe. Nilisikia aliita watu wakatoa vitu zangu nje. Sasa vitu vikachukuliwa na kila mtu anataka. Sasa kufika huko nikawa sina kitu, lakini dadangu alibahatika kunishukulia mattress. Tukakaa na dadangu siku mbili tatu hapo, Mungu akaniwezesha nikatafuta nyumba yangu. Nilikuwa na halia nini tu makato ni hivi, lakini watoto wakaniambia, watoto washa walalage huku kwangu ndio ujiinue.
Yes.
Sasa watoto wangu walikuwa wanalala huko kwake na mimi nalala pale. Sasa nikienda huko vibarua napata karai, napata kamtungi kwa hao watu nilikuwa tu naenda kufulia maguo. Haya, mwingine akanipea kitanda hivi, yeah. Nilikuwa nahama sijui nikanunua ingine ile kitanda, ukipata mtu akukubebea beba peleka kwako. Sasa hapo nikaanza kuinua maisha hivi. Nikaanza vibarua yangu mpaka wa leo nafanya kazi ya vibarua, kufua manguo na shamba nikipata huwa naenda.
Ah, nice. So kutoka hiyo time mpaka wa leo una hustle tu.
Na haso
Ah, hiyo ni fiti sana. So watoi uliwapata washaendelea na class.
anashaendelea na darasa.
Firstborn ukampata akiwa class.
Alikuwa class 5.
So ulimwacha akiwa class 4. So alikuwa maybe hapo class 7 hapo 6.
Class 6. Juu alirudia hapo.
Na second. Okay. Na class second born?
Huu mwingine nursery Yvonne.
Na huyu mdogo kabisa?
Aka kadogo nilipata nikiwa nimetoka huko.
Ah. So utampata tu kwa hii harakati tu ya kuhustle.
Ndio
Na baba mmoja wa hawa watoto ama different person?
ni different.
Hey. Ah, okay. That's okay. Life sasa inakupeleka aje?
Sasa naendelea tu na maisha, hata kama ni magumu, tunakaa tu na kuaso na kujipea moyo.
Hey.
Juu kuna wakati unakosaga vibarua, unarudi kwa nyumba.
Life ni ngumu aje?
Na kama mimi nikipata kibarua saa ingine huwa naenda tu kwa masaa mawili. Juu kuna mtoto huko nalea wa msichana mwingine aliniletea hapo kazini ya hawa watoto, ni disabled, hakatembei hakaongei.
So unaenda tu kazi unarudi.
Nakaasha hapo kwa watu, naenda kibarua alafu narudi.
Okay. Wow. Huyu mtoi uliletewa aje?
Huyo msichana ni kazi ni ya hawa ni wa
Ni mtoto wa dadako.
dadangu. Dadangu juu naye anakaa kama anagojeka kila saa.
Ndio sasa nikasema deni yenye mtu halipi ni ya ushawi tu.
Mm. Eh. Eh.
Juu naye alinisaidia hawa wangu.
Eh.
Naye sasa anakaa akigojekaga saa ingine.
Mm.
Sasa nikasema tukae nako.
Mm. Umeniambia deni yenye ulipangi ni uchawi.
Thirĩ ũtarĩhwo no ũrogi.
Eh. Eh.
No nona kawega kanini ũngĩgeka no kagĩa mũndũ gagwĩka kawega kau.
Yes. Kweli. So uzuri yeyote utafanya kuna mtu atakulipa tu.
Ndio.
Ah, nice, nimeelewa. Okay. So sahii ni hustle hapa kule. If kuna mtu anaweza penda kukushikilia, unaweza penda kushikiliwa aje? Maybe kuna mtu ameguswa na story yako, unaweza penda kusaidiwa aje?
Mi hata nikipata mahali tu pa kuuzia tu vitu,
Tu vitu kama nini?
hata kama ni machungwa, mandizi hivi, hata unachanganya hapo na kitu kama karai hivi, jug, naweza tu rudisha shukrani.
Kasoko.
Ndio naweza tu kukaaga hapo nako kasichana kangu kitambo hata kabahatike kupata shule. Juu hata ni ka genius, huwa kanaongea hivi, ukikaongelesha unasikia hakasikii, lakini kanaelewa vyenye unaongea.
Na
Juu ukianza kukaongelelea huwa kanakuangalia vibaya sana hivi.
Ukimwongelelea.
Akiona ukiongea mambo mabaya yake anakuangalia vibaya sana.
Anajifunza sign language ama bado ni kadogo kabisa?
Anajua yote hivi.
Eh.
Hata kwa televisheni nikifungulia hivi, huyo mtu anakuja hapa, huyu anapeana hii maneno. Sasa hapo hawezi toka, anakaa hapo.
Oh, anasomanga sasa hizo signs.
Hata saa hii nikienda saa hii nimfanyie hivyo hivi ataelewa.
Eh. Amekufunza sign language?
Si amenifunza.
Eh. Kako how old?
Miaka 7.
Miaka 7. Anasoma sai?
Hajapata shule.
Bado hajapata shule. Shule anafaa kwenda wapi?
Sasa ilikuwa aende na Lumoro, na Lumoro anaitisha pesa
Pesa ngapi?
mingi, anasema ngiri 30.
Ngapi? Per term ama per year?
Ni mtu nilikuwa nimetuma huko.
School of Deaf. Kuna School of Deaf huko?
Sasa hiyo haijulikani ni gani juu hata akatembei, lakini akijishikilia hapa anasuguka kabisa hivi.
Okay. Inaitwa cerebral palsy. But sasa like sasa kwa hiyo shule mnataka aende asomee nini huko?
Sasa naona si tu aelewe kuongea hiyo kitu basi, kama ndio talent yake.
Sign language.
Lakini hata naona hata kusikia akasikiage. Juu hata ukimuita vyenye unaita mtoto unaona akifanya hivi. Lakini namuelewaga.
Okay. Na mama mtoi ako wapi sasa?
Aliendaga.
Kutoka alienda wapi?
Hajulikanagi mahali alienda. Sijui kama aliona mamake ni mgonjwa na yeye akapotea.
Ni miaka ngapi sasa?
Ni miaka kama 3 hivi. Juu sasa tuko nako katoto miaka 3.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice Wairimu
Beatrice nani? Wairimu nani?
Mwangi.
Beatrice Wairimu Mwangi. So kwa sababu pia kuna watu wanaweza penda pia kusaidia hako katoto. Mtu anaweza kufikia through namba gani?
Yangu 0743 53 12 66
Peana namba yako. 0743
43 53 12 66.
66. Na pengine mtu anaweza penda kukubaia sapa ya leo ama kukusupport tuanzie biashara, unaweza jina inatoa nani?
Lucy Mwangi ndio.
Lucy Mwangi. Okay. So guys, if kuna mtu anaweza penda ama kuna mtu maybe anatuwatchingi na pengine uko na shule ya sign language and you love to sponsor someone, tuko na katoi kako 7 years old kanaishi majengo ya Nyeri na tumepewa namba ya mom. If unaweza penda connect through us, you can contact us ama ucontact mom direct.
Which is very easy. Juu mama anaweza kudirect mpaka huko. Na pia kama unaweza penda kusupport mom, maybe umbaie supper ya leo ama pia breakfast ya kesho, kindly. Hizo ndizo namba za mom, reach out to her. Na pia kama uko na shule yenye au katoi kanaweza enda ka cerebral palsy, ingekuwa iko fiti sana na najua mambo yote itakuwa freshi. So mom, kuna mavijana wengi wanakuwatch pia wazazi, unaweza wapea advice gani ya life?
Ndio.
Sana sana anzia na mavijana rika ya Jonte.
Mi naweza kuambia mahali mtu anafanya kazi afanye, usikubali kuchukua kitu cha wenyewe. Na kama wewe ni mpigaji mpira kama kijana wangu,
Waongeleshe through this camera.
dumisha hiyo mpira, hiyo ni talenti yako na itawapeleka mbele nyinyi vijana wa kupiga mpira. Na mkifika huko kupiga mpira, msijishaganye na madawa ya kulevya, ama mnaenda kujifisha na huko mkiwa mmewasha wazazi, tumeenda mpira, mnaenda mnashikana, na wasihi msitumie hiyo kitu tena.
Kweli. Okay.
Mkitembea hivyo upatane na kitu cha wenyewe, asha nacho, utajipata jela, uhangaike kama sisi.
Kweli.
Na ukianza maisha ya jela ukiwa mdogo, maisha yako imekomea hapo kama sisi.
Kweli.
Eli mwanzilie maisha yenu kama sasa, na msipende cha wenyewe, isipokuwa upewe na mtu.
Kweli. Na wazazi utawaambiaje? Wazazi wenzako.
Wazazi na nyinyi, we mwenye hujawahi enda jela usikubali kwenda.
Yes. Yeah, true.
Na mahali unafanya kazi fanya tu bila kupenda ati unafanya kazi ya kuuza, kama ni mastima unaletewa vitu hapo hujui, umeletewa vitu ambazo za kuiba ambaye si vizuri. Nawe kuwa ukiangalia sana mahali unatoa vitu zako, hata kama ni kwa duka, hata kama ni kwa hardware, hata kama ni huko kwa vibanda, kwa iganda, unaangalia sana.
Yeah. Yes. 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 Kweli. Asante sana mami kwa mawaidha, tumekusikia kama mavijana and I hope pia parents wenye wako home wamekusikia.
Ndio. Ndio.
Na I know kwa sababu pia tumewapa namba na wamejua situation yako ya life saa hii venye iko. I believe and trust that Mungu ameguza mtu through your story and I know mambo itakuwa fresh.
Ndio.
Na pia ukienda home uambie Jonte umepatana na namesake wake.
Ndio.
Wagote pia hao wengine.
Ndio.
Unajua mambo yote itakuwa fiti.
Ndio.
Uzidi kuwapenda na uzidi kuwashikilia venye umewashikilia, kujituma kabisa, na pia Mungu atakuprotect.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na maisha yako ija stop.
Ndio.
Usikuwa unasema maisha yako ili stop juu ulienda jela.
Itaendelea.
Hiyo ni process ya life.
Ndio.
Usizidi kujipa nguvu. Unaona venye umetupia nguvu sisi, pia unajipa nguvu na unaambia Mungu asanti, na Mungu atazidi kukubariki, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Na mambo yote itakuwa fresh.
Kabisa.
Pia nyinyi wase wenye umetuwatch from home, I believe you have enjoyed the story of mom. Her biggest request and her biggest desire is to have a job yenye at least atakuwa anapata kitu atapata ya kufeed familia na pia kulipia watu school fees. These are her numbers. If you also have a school for the people who are living with disability, these are her numbers. Akona mtoto wa her sister, mtoto wa her sister. Yeah, kindly reach out to her and see how you can help her out to help her. Ako ni kamjukuu kake kaweze kuenda kasome sign language, and I know all shall be well for you guys. And God bless sana. And also do not forget about Finel's Properties Limited. Nimeambiwa wako na mashamba kali kali. Contact them through these numbers na itakuwa kwa freshi freshi kabisa. Until our next time, peace. Mami, high five.
High five.
Asante sana. Chonjo.
Sawa.